Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii right now kuanzia siku ya jana usiku ni story ambayo inahusisha watu tokea Afrika Kusini ambao inasemekana kwamba wameanza unyanyasaji kama wa zamani na imefikia hatua wamekuwa wakinyanyasa watu wengine kutokea katika nchi za Afrika, ukiachana na nchi yao tu ile ya Afrika ya Kusini. Sasa bila has_billion nimepata story kamili, ikanibidi pia niende kwenye moja kati ya watu ambao nadhani wamekuwa wakiwa active sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuangalia pia ni nini ambacho yeye binafsi amekiongea, na nikakutana na Harmonize, akawa ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kupinga yale ambayo yanaendelea kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa mimi imenibidi nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo hali halisi inaendelea, na kwama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV. Of course mimi naitwaga HB has_billion na kazi yangu ni kusogezea habari tu. Hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo hali halisi inaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nchini Afrika ya Kusini kuna dimbwi moja la ubaguzi limeanza right now. Unaambiwa watu wanapigana kuliko kawaida, vifungo vimekuwa ni vingi, mauaji ndio usiseme, na mauaji yenyewe yamefikia hatua kuweza kuwafanya watu maarufu zaidi akuweza kukemea suala hilo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mbaya zaidi likiwa linaendelea live nchini humo na watu wakiwa wako kwenye hali mbaya zaidi, especially wale watu ambao hawatoki katika nchi hiyo wakiwa ndio wahanga nambari moja. Moja kati ya wasanii ambao wametumia muda wao kuweza kulaani tukio hilo ni moja kati ya vijana ambao wamejiengua kutokea recording label ya WCB, anafahamika kwa jina la Harmonize. Yeye ameweza kutumia pia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram akuweza kuposti katuni ambayo inaonesha watu wakiwa wanashambuliana vikali zaidi na kuweza kuitumia hiyo katuni kama sehemu mojawapo ya kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo na yeye ameguswa na tukio zima ambalo liko linaendelea kule nchini Afrika Kusini, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kugusa watu wengi zaidi, especially mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kila inapoitwa leo. Harmonize ametumia ukurasa wake huo akuweza kuposti picha ambayo ukiangalia kwa umakini zaidi, kama umepata ya time ya kuweza kuiangalia, lakini pia kama hujapata ya time hapa hapa ndani ya HBTV unaweza ukaiona right now kwenye ukurasa wako huu huu na kwenye hii video ambayo iko inapita hapo juu. Ni picha ambayo ina mandhari ya namna hii hapa. Inamuonesha mtu mmoja hivi akiwa amevalia suti akiwa amemchoma mtu ambaye ni wa Nigeria, na mtu mwingine pia kutokea Afrika Kusini akiwa amempiga rungu mtu wa Nigeria. Mtu mwingine pia kutokea Afrika Kusini akiwa amekamatia panga na amempiga nalo kichwani mtu wa Nigeria akiwa yuko hali mbaya zaidi. Lakini pia anaonekana mtu mwingine akiwa amelala chini na amemwaga damu akiwa amekanyagwa na mtu kutokea Afrika Kusini, na mtu mwingine pia ikionyesha kuwa tayari alikuwa ameshamkanyaga, na watu wengine pia wakiwa wanazidi kumshambulia kwa namna moja ama nyingine. Hiyo picha bwana inasikitisha mno. Inaonyesha chupa chini ambazo zimedondoka na hizo chupa zinaonekana zikiwa zimevunjika, ikiwa ni kiashiria tosha kwamba tayari zilikuwa zimemaliza kazi ambayo zilikuwa zimeitiwa ama zimechukuliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna mama mmoja hivi kutokea nchini Ghana ambaye amevishwa bendera ya Ghana akiwa amemkumbatia pia mtoto na akiwa anatimua mbio ili kuweza kuyaokoa maisha ya mtoto na yeye mwenyewe. Huyu naye pia ni moja kati ya watu ambao wameashiria namna gani ambavyo huenda nchini Afrika Kusini Hali ni tete kwa watu wa nchi hiyo hapo. Ni moja kati ya picha ambayo imepostiwa na msanii kutokea moja kati ya recording label ambayo ni WCB. Of course bado hajatoka 100%, inasemekana kwamba mkataba bado unamshikilia na ndiyo maana anavaa cheni ya WCB kwenye kila show ambayo amekuwa akipiga. Kwa upande wa Harmonize, ameweza kuposti picha ambayo imesindikizwa na maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo: no, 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 ikiwa ni kiashiria acha kuguswa na kile ambacho kimeandikwa, na kawa ameweka emoji tatu za alama ya kulia na kisha akasema this is not good. Akawa ameweka alama pia ya kuomba akasema South Africa, the world is watching this, we are the one but love is broken. Akawa anasema kwamba jamani, hii hali sio nzuri na Afrika Kusini inabidi mtambue kwamba dunia inaangalia hiki kinachoendelea. Hakika sisi ni wamoja, inatubidi tuweze kuachana na hili. Akaachilia pia emoji za kopakopa ambazo zinaashiria kupasuka kwa moyo kama sehemu mojawapo ya kiashiria ya kile ambacho kiko kinaendelea. Has_billion nilivyopata hii time nikasema wacha mimi niweze pia kusogezea history kamili kwa namna ambavyo imejitokeza ili uweze kutambua ni nini ambacho kiko kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huyo ni moja kati ya watu ambao wamedokeza ni namna gani ambavyo hali ni mbaya, hali ambavyo inatisha nchini humo, nikimaanisha nchini Afrika Kusini hali iko namna hiyo hapo. Lakini hata hivyo imenibidi niweze kwenda kutafuta maana halisi ya huu msemo ambao wanautumia kwenye mitandao ya kijamii ambao unafahamika kwa jina la xenophobia. Ni msemo fulani ambao kwa mtu wa kawaida ni ngumu kuelewa. Of course hata mimi iliniwea vigumu kuweza kuelewa maana halisi ya huu msemo. Ikanibidi niweze kwenda moja kwa moja chimbo kuwatafutia maana halisi ambayo imefichika kwenye huu msemo ambao umekuwa ukitumika sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa picha ambayo nimeipata kwenye hili neno moja kwa moja limeweza kuashiria kwamba ni neno ambalo sio la amani hata kidogo. Kwa mfano, dictionary inakwambia xenophobia is a fear or hatred of which is perceived to be the foreign or strange, wakimaanisha kwamba xenophobia ni woga ama chuki ambayo inatawala na mara nyingi ni chuki inayoonesha hali ya ugeni ama chuki inayoletwa na ugeni. Xenophobia can involve perception of a group towards outward group and can manifest itself in suspicion of this. Akimaanisha kwamba xenophobia pia inaweza ikadhihirika zaidi miongoni mwa grupu la watu wa ndani ambalo wanalionesha kwa watu wa nje, na inaweza ikajionesha moja kwa moja kwa vitendo ambavyo vinaweza vikawa vinafanyika dhidi ya hao watu. Na hapa nadhani ndio sehemu pekee ambayo tunapata msemo halisi wa kile ambacho amekiandika Harmonize ya kwamba South Africa, hili linaloendelea hapo nchini kwenu sio zuri, na dunia nzima inawatazama kwa kile ambacho kiko kinaendelea. Ni moja kati ya misemo mikubwa zaidi ambayo inabidi nyie pia muweze kuifahamu, lakini pia ni moja kati ya misemo mikubwa zaidi ambayo inabidi itambulike ya kwamba inaendelea. O in O ni moja kati ya misemo ambayo haina budi kudokezwa kwa namna moja ama nyingine. Bila has_billion, mimi kazi yangu ni kusogezea story zote ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania, lakini pia hata story ambazo zinakuwa zimejitokeza nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe wa kwanza kujipatia update zote ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, hata hivyo pia kuna moja kati ya vyombo vikubwa zaidi vya habari hapa nchini Tanzania, na wao nikiwa na malizia malizia hapa naona wamepost kitu ambacho kiukweli kabisa ni kiashiria cha kuguswa na jambo ambalo linaendelea. Kwa upande wao wameandika maneno yanayosomeka kwa namna ifuatayo: sisi kama chombo cha habari tumesikitishwa sana na vitendo vya unyanyasaji vya kibaguzi vinavyoendelea nchini Afrika Kusini maarufu kwa jina la xenophobia, tena ni dhidi ya raia kutoka mataifa mengine ambao wanaishi katika nchi hiyo.
Vitendo hivi vimeripotiwa kutokea katika baadhi ya maeneo katika jiji la Johannesburg na Pretoria, ambapo miongoni mwa waathirika wa vitendo hivyo ni Watanzania wenzetu ambao baadhi yao wameshindwa kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato kwa kuhofia usalama wao. Mbali na kutokea na mbali pia na kukiuka misingi ya haki za kibinadamu, vitendo hivyo pia vinatia doa undugu uliopo miongoni mwetu wa Afrika, ambao kwa mjibu wa historia za mataifa yetu tumekuwa na ushikamano tangu enzi za kudai uhuru wa nchi zetu. Tunatoa rai kwa mamlaka zinazohusika zifanye jitihada kuhakikisha raia wengi wa kigeni waliopo Afrika Kusini wanakuwa salama na wanakuwa na uhuru wa kufanya shughuli zao kwa mjibu wa sheria ya nchi hiyo. Afrika ni ndugu wa damu, sisi tunalaani tukio hilo. Hivyo ndivyo ambavyo na wao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuachilia hewani kile ambacho kimekuwa kimewagusa kwa namna moja ama nyingine, na bila has_billion nikapata ya time ya kuweza kusogezea history ili uweze ufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. E bwana, ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kutembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili uweze kujipatia update zote 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike